Jedwali la ufaulu wa masomo lililoambatanishwa na taarifa hii. Uchambuzi wa watahiniwa bora kitaifa. Watahiniwa 10 bora kitaifa wamejibainisha, wa kwanza akiwa ni Harriet Jafet kutoka shule ya Gilaiyaki Komara, wa pili akiwa ni Huma Masala Huma kutoka Kwema Modern Shinyanga, tatu akiwa ni Gregory Mtete Alphonse kutoka Twiboki Mara, wa nne akiwa ni Nyambina Musa Nyambina kutoka Graiyaki Mara, wa tano akiwa ni Andrew Elias Mabula, huyu ni kutoka Kwema Modern Shinyanga, wa sita ni Jonas Nyamatanga Ayubu kutoka Little Flower Mara, saba ni Emmanuel Kashinje Po kutoka Kwema Modern Shinyanga, wa nane ni Emmanuel Peter Marwa, huyu ni wa Kwema Modern Shinyanga, wa tisa ni Prosper Aspens Tumbo, huyu kutoka God's Bridge Mbeya, na wa 10 ni Yesaya Mkondo Bendera kutoka God's Ridge Mbeya. Mchanganuo wa waliofaulu kwa kuongoza kwa upande wa wasichana pamoja na wavulana mtawaona kwenye jedwali lililoambatanishwa na taarifa hii. Lakini shule zilizofanya vizuri katika shule zenye watahiniwa wengi kati ya 40 na kuendelea, shule ya kwanza kitaifa ni God's Bridge, hii iko Mbeya. Ya pili ni Bunazi Green Acres, hii iko Kagera. Ya tatu ni Twibok, iko Mara. Shule ya nne ni Kwema Modern, iko Shinyanga. Ya tano ni Graiyaki, iko Mara. Ya sita iko Kemembos Kagera. Ya saba ni shule inaitwa Lweikiza na yenyewe iko Kagera. Ya nane ni shule ya Sante Anne Marie iko Dar es Salaam. Ya tisa ni shule ya Mumtaz iko Mwanza, na ya 10 ni shule inaitwa Rocken Hill iko Shinyanga. Lakini tunazo shule zilizoboresha ufaulu tukiangalia kwa miaka mitatu mfululizo. Baraza hili linafanya uchambuzi wa kina kubainisha shule ambazo katika kipindi cha miaka mitatu zenyewe zimekuwa ni kuongeza tu ufaulu. Ilikuwa na asilimia 60, ikawa 70, ikawa 80, inaongeza ufaulu, haishuki kwa miaka mitatu mfululizo. Na tunaangalia sasa hizi shule zinazopanda kwa miaka mitatu mfululizo ni ipi imepanda zaidi kwa asilimia kuliko shule nyingine. Shule 10 zilizoboresha ufaulu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.